Ni hali ya kutafakarisha kukosekana kwa safari kutoka hapa mkoani Mwanza kuelekea Bukoba kwa njia ya majini. Hapa niko katika bandari ya Mwanza Kaskazini, katikati ya jiji la Mwanza. Shughuli za usafirishaji zilisimama kwa zaidi ya miaka 6 na hivyo kufisha ndoto na ahadi za wengi juu ya usafiri wa maji kupitia meli. Lakini sasa tunashuhudia kiu kile cha muda mrefu kilichokuwa kiko ndani ya wakazi wa kanda ya Ziwa. Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli anakwenda kukimaliza kiu hicho. Na sasa nataka nikuambie, unajua ni kwa sababu gani nakwambia kiu hicho Mheshimiwa Rais amekwenda kukimaliza? Hapa tunashuhudia meli ya New Victoria hapa kazi tu, meli ambayo iliyofanyiwa ukarabati na leo hiko hapa kuanza safari rasmi, safari ya kwanza ya kusafirisha abiria kutoka katika bandari hii ya Mwanza Kaskazini kuelekea Bukoba mkoani Kagera. Meli hii wengi walidhani kama ni ndoto, wengi walijua hii ni funika kombe mwanaalamu apite, lakini sasa wote tunashuhudia dhahiri shahiri kwamba Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli ametimiza. Na si kwamba anatimiza kimchezo mchezo. Tazama mtazamaji, tazama mamia ya abiria, tazama mtazamaji, mamia ya abiria wamejitokeza kwa ajili ya safari. Na hawa abiria tunasema huu ni mfano, hawa watakuwa ni abiria mashahidi juu ya meli hii. Tunaambiwa meli hii ni ya kisasa na ina uwezo wa kutumia masaa 6 kutoka katika bandari hii kuelekea Bukoba. Huyu ni nani? Si mwingine ni Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Amesema hapana, lazima wakazi wa Bukoba, lazima wakazi wa Mwanza awafute machozi. Na machozi leo tunashuhudia yanafutwa. Si mchezo, si mchezo. Sisi vijana tunasema Magufuli baba lao. Ndiyo, ni baba lao, kwa sababu ukitazama, angalia hapo, mamia hawa ya wakazi walikuwa wamekosa safari, walikuwa wakitumia mabasi, lakini sasa si mabasi tena, watatumia meli yao ya New MV Victoria hapa kazi tu. Na kwamba mwanzo wa kwanza safari hii za mara ya kwanza ndio itakuwa mwanzo mwingine wa kurejelea kwa safari za majini kuelekea kutoka Mwanza kuelekea Bukoba. Mimi naitwa Sudi Shabani Mzalendo, na sisi wazalendo tumesema lazima tuungane ili tuone tuwe mashahidi wa hiki ambacho Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli amekitekeleza. Sasa twende tupande juu. Hakika mtazamaji, mimi najivunia nikiwa mmoja wa Tanzania mzalendo, najivunia kupanda cha nyumbani. Hii ni meli ya nyumbani ambayo imetengenezwa kwa fedha za Watanzania bilioni 22.7. Kodi za Watanzania zimetumika hapa. Oyo. Safari ndio inaanza sasa kutoka katika bandari ya Mwanza Kaskazini na tunaelekea Bukoba huko mkoani Kagera. Kama unavyoona tayari tuko katika meli yetu hii ya New MV Victoria hapa kazi tu. Na kwa kweli nikwambie tu mtazamaji, hakika sisi wazalendo tunajivunia zaidi kuwa na meli hii.
Nimetokea Kigoma kuja kuhakikisha kama ni kweli hivi kweli hii meli yetu hapa Kazu imekuwa katika marekebisho kwa muda mrefu, imeanza kazi. Kwa kweli sina zaidi ya kushukuru mambo anayofanya mheshimiwa wangu Rais Bwana John Pombe Magufuli. Mwenyezi Mungu azidi kumlinda. Fala tansaila mashallah innahu yalamu jaghara mafa wa nasuruka lusra fadhakiru inafati dhikra fadhakaru malasha watajana bwalatka bal tuthuna alkhata dunia. John Pombe Magufuli, bal tuthuna alkhata dunia. Mungu akuondolee hofu, Mungu akujalie baraka, akuondolee kila mabala kwa baraka zake Mungu na Mtume Muhammad.
Amin.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Amin. Alhamdulillah. Na mtazamaji, hawa ni wazalendo wanaotambua na kushuhudia dhahiri kinachofanywa na Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Hakika rais umetekeleza. Wengi walikuwa hawaamini na leo wanashuhudia, wanaamini. Hakika huyu ni Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Na tunaambiwa meli hii licha kufanyiwa ukarabati na kuwa ya kisasa kabisa, meli hii ina uwezo wa kubeba abiria 1200, lakini pia inaweza kubeba mizigo tani 200. Ukishuhudia kabisa hapo chini utashuhudia mpaka magari yamebebwa, yako hapo yamebebwa na mizigo kadha wa kadha. Hii tunasema changamoto zile tulizoishi miaka zaidi ya 6, sasa tunakwenda kuzipa mkono na kusema bye bye. Asante sana Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Mimi naitwa Sudi Shabani Mzalendo. Bado tuko katika safari hii.
Kumekucha Mtanzania. Shauku kama unavyoitazama ni kila mtu kushuhudia na kufika salama na chombo chetu cha meli ya New MV Victoria hapa kazi tu, ambayo muda si mrefu tumetoka bandari ya Mwanza na sasa ndani ya saa 6 tukiwa katika maji tunaelekea Bukoba mkoani Kagera. Kubwa zaidi ni kwamba usichokifahamu Mtanzania ni kwamba meli hii ina nguvu zaidi, kwa maana mitambo iliyofungwa ni ya kisasa. Ina injini mbili ambayo kila injini inazalisha megawatt 850 na hivyo kuifanya meli hii kuwa na nguvu na spidi, ambapo tunaambiwa spidi za bahari ni noti 16, tofauti na awali ilikuwa ni noti 5, 6 mpaka 7, na hivyo kuifanya meli kutembea kwa zaidi ya masaa 10 mpaka 11 na hata siku nyingine kufika 12. Sasa meli hii imesimikwa mitambo na kufanya saa 6 tu kufika kutoka Mwanza na kufika Bukoba. Kupigwa kwa honi hii ni ishara ya moja kwa moja ya kwamba tayari tumeshawasili katika bandari ya Bukoba mkoani Kagera, na kwamba tayari hapa tunashuhudia kabisa mamia ya wananchi ambao wamejitokeza kupokea hii meli ya New MV Victoria hapa kazi tu. Tunaona wakazi wa Bukoba wamejitokeza kwa wingi pia kushuhudia kwamba meli yao imefika kwa mara ya kwanza ikianza safari za usafirishaji abiria. Katika safari hii tumeambatana na mhandisi Isaac Kamwele. Yeye mwenyewe alisema hapana, lazima aambatane na safari hii ya kwanza kabisa ya usafirishaji. Tunashuhudia hapo injinia akitoa salamu hapo na kwamba ameridhika kabisa kwamba meli yetu iko salama kwa ajili ya usafirishaji abiria.
Ahadi ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli imetekelezwa. Usafiri Ziwa Victoria umerudi. Mimi ni mara yangu ya kwanza kupanda meli tangu nizaliwe. Nimepanda meli hii New Victoria hapa kazi tu. Nimelala usingizi ni kama niko nyumbani kwa mama yangu. Ni usafiri mzuri.
Kupitia meli hii huduma za usafiri wa mizigo zitakwenda kuwa bora zaidi. Mizigo mingi itaingia na kutoka, lakini kwa bei nafuu sana. Kwa sasa, Mheshimiwa Waziri, mizigo inayotoka Bukoba kwa mfano, tani moja ya ndizi kufika Mwanza ni zaidi ya shilingi za Tanzania 100,000, lakini kupitia meli hii zaidi chini ya shilingi 30,000 naambiwa kama shilingi 27,000. Kwa bidhaa za Kagera zitakuwa bei rahisi kwenye masoko na kuruhusu ushindani na kununuliwa kwa wingi zaidi.
Kuwasili kwa meli ya New Victoria hapa kazi tu sasa inaashiria safari kuanza rasmi kabisa kutoka hapa Bukoba kuelekea jijini Mwanza, na kwamba tunaambiwa ukarabati wa New Victoria hapa kazi tu ni ahadi ya Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli kupitia kwenye ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015. Sasa ahadi hiyo imetimia na imekamilika. Kilichosalia ni kushuhudia safari zilizotukuka, lakini tunaambiwa sasa Bukoba inakwenda kufunguka kiuchumi, inakwenda kufunguka katika kazi na uzalishaji. Huyu ni Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambaye aliiweka dhamira moyoni na sasa kuiweka katika utekelezaji, na hakika tunashuhudia imekamilika. Mimi naitwa Sudi Shabani, Mzalendo. Tuungane na mwenzetu Beni Mwanantala, yeye bado yuko jijini Arusha, ambaye yuko katika mradi wa maji. Karibu Beni.
Hii ndio shughuli yake.
Mtazamaji hujambo, wazalendo hatuishi jambo. Naitwa Beni Mwanantala. Asante sana mwenzangu Sudi Shabani kutoka hapo ulipo, ambapo umetuonesha maendeleo makubwa ambayo yameletwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa miaka 5 ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa nipo jijini Arusha, eneo ambalo mtazamaji kuna mradi mkubwa kabisa wa maji upatao wa bilioni 520, mradi ambao aliuzindua Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli mwaka 2018. Mradi huu mtazamaji utakwenda kuhudumia mamilioni ya wakazi Wa mikoa hii ya kaskazini na hata ile mingine ya jirani unaouzunguka mkoa huu wa Arusha. Mradi ambao mtazamaji umeweza kutoa fursa nyingi za ajira kwa vijana wetu wa Tanzania. Zaidi ya vijana 12,000 wamepata ajira hapa. Hii ndio kazi ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kuwajali wanyonge na vijana wetu kwa kupata fursa za ajira. Na hapa nilipo nipo juu ya tenki ambayo litahifadhi lita nyingi za kutosha za maji, mtazamaji. Sasa mtazamaji, nakwenda kuungana na mkuu wa wilaya ya Arumeru Jerry Muro, ambaye ni miongoni mwa wazalendo kabisa wa taifa hili la Tanzania, ambaye atakwenda kutuambia kuhusiana na mradi huu mpaka sasa umefikia asilimia ngapi, lakini unaendeleaje tangu Mheshimiwa Rais auzindue mwaka 2018. Jerry Muro huyu hapa. Jerry, karibu sana bwana, Watanzania wakusikie.
Nakushukuru sana.
Ndio Jerry, wewe ni miongoni mwa wazalendo na wazalendo wanatutizama hivi sasa.
Naam.
Hebu tuambie mradi huu Jerry, ukoje mpaka sasa?
Kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Na sisi katika mkoa wa Arusha hususan ni wananchi wa wilaya ya Arumeru wanamshukuru sana kwa maamuzi yake ya kizalendo na kwa maamuzi yake yenye utashi wake binafsi. Wenzetu huko ng'ambo wanaita political will, utashi wake wa kisiasa. Ameamua na sisi mkoa wa Arusha kutupa mradi mkubwa wa maji. Nadhani mradi huu ni miongoni mwa miradi mitatu mikubwa na miradi mitatu bora kwa Tanzania nzima, ukiwemo ule wa utoaji maji Ziwa Victoria. Mradi huu una thamani ya shilingi bilioni 520 na kwa kiasi kikubwa vyanzo karibu vyote vya maji kwa kiasi kikubwa viko katika wilaya ya Arumeru. Na maji yanayotoka wilaya ya Arumeru ndio maji yanayochukuliwa na kwenda kupelekwa moja kwa moja Arusha mjini. Na katika mradi huu Mheshimiwa Rais aliuzindua katika wilaya yetu ya Arumeru kule Kimnyaki, na tulipata heshima kubwa sana ya mradi huu kuzinduliwa katika wilaya yetu. Na Rais alipozindua mradi huu alisema katika maeneo yote ambayo bomba kubwa la maji linapita lazima vijiji na maeneo yale yapate huduma ya maji.
Wow.
Tumpate wapi mtu kama huyu?
Hakuna.
Tupate wapi kauli kama hii kwa sisi wananchi wa wilaya ya Arumeru? Na kama unavyoweza kuona, eneo hili tuko ni eneo mojawapo la mradi. Hapa kuna tanki kubwa la maji, lakini ni kituo cha mwisho cha kusukumia maji kwenda mjini, cha kuongeza nguvu ya msukumo wa maji kwenda mjini. Na hapa ni bado tuko wilaya ya Arumeru. Bado tuko wilaya ya Arumeru. Na mradi huu sisi kwetu utawasaidia wananchi zaidi ya 150,000 wa haraka haraka, wale wa pap, bado watakaokuja nyumbani kwako kuoga, bado watakaokuja nyumbani kwako kuchota maji, bado ambao watapita na kuhitaji maji katika hoteli, migahawa na maeneo mengine. Kwa hiyo utaona ukubwa wa mradi huu na unafuu wa mradi huu kwa wananchi wa mkoa wa Arusha, hususan ni wananchi wa wilaya ya Arumeru. Mheshimiwa Rais pia alielekeza mradi utakapokamilika, sehemu ya maji ya mradi huu na haswa yale yanayotoka upande wa Arumeru Magharibi tutayapampu na kuyasukuma na kuyapeleka katika maeneo makame kule katika kata yetu ya Oldonyo Sambu na Oldonyo Wasi, Lemanda, Engutkoiti na huku kushuka chini Lengijave, Orkokora. Maji haya yatafika kwa sababu rais alipotoka kuzindua kile kituo cha pamoja cha forodha kule Namanga alisimamishwa barabarani, na moja kati ya kero ya wananchi wetu yalikuwa ni maji. Sasa ndugu zangu wananchi, niko hapa kuwapa mrejesho. Mradi huu unakwenda kwenye hatua nzuri, na mradi huu Mungu akipenda, mwishoni mwa mwaka huu na mwanzoni mwa mwaka ujao tutaleta taarifa kubwa za kishindo.
Sasa mtazamaji, unaweza kujiuliza mradi huu umeleta ajira kiasi gani? Mheshimiwa Rais amewakumbuka vipi vijana ambao wanaishi hapa mkoani Arusha ama vijana ambao wanauzunguka mradi huu? Jerry Muro huyu hapa. Jerry, tuambie ajira.
Zaidi ya ajira 150,000 zimepatikana katika mradi huu. Hapa tuna ajira rasmi na zisizo rasmi. Ajira rasmi, ukiangalia hata mamlaka yetu ya maji, ajira zimeongezwa kwa watu ambao wanasimamia mradi huu kutoka nje na ndani ya Tanzania. Lakini kwa watu wa Tanzania wako ambao unajua mamlaka ya maji ya hapa mkoa wa Arusha imeshaongezeka kutokana na miradi. Tuna mradi wa bilioni 520, Tuna mradi mwingine ambao uko kule Ngaramtoni wilaya ya Arumeru wa bilioni 8 ambao miradi yote hii itakuwa inahudumiwa na mamlaka ya maji ya hapa mkoa wa Arusha. Kwa hiyo mamlaka nayo imetanua wigo wake wa ajira. Ajira zimeongezeka. Kuna wale wa kwenda kusoma mita, kuna wale wa kusambaza maji, kuna wale wa kushughulikia miundombinu, kuna wale wanaojenga sasa hivi katika awamu hizi za ujenzi. Lakini pia kuna ajira zile zisizo rasmi za vijana wanaokuja kufanya kazi kwa siku, wanalipwa, wanaondoka, wanakuja wengine wanalipwa, wanaondoka. Lakini kuna ajira ambazo zimetokana na uwepo wa mradi huu, ajira za kusupply vifaa. Wako watu walikuwa hawana maduka, wamefungua maduka kupitia mradi huu ili wauze nondo kwenye mradi huu, ili wauze simenti, ili wauze mbao. Hizo ni ajira zimeingia. Lakini wako watu wanaleta bidhaa za chakula. Hapa tuna watu wa mataifa mbalimbali na tuna Watanzania wanakwenda shopping malls, wanakwenda hapo kwa walima mboga mboga wa kwangu wa Arumeru, kule nako ajira zimeongezeka. Lakini tunao mamalishe ambao wanahudumia chakula katika mradi huu. Ukianza kule Kia kwenye vyanzo vya maji unakuja navyo, ukienda kule Seed Farm shamba la mbegu, ukienda Ngaramtoni, ukipanda juu Kimnya, Kitimbolo, Sambasha ambako vyanzo vya maji vipo vinavyoleta huko kote, watu wamepata ajira ya moja kwa moja, lakini ajira ile inayohusiana na mradi, kwa sababu mradi huu it's a cross cutting issue, ni swala mtambuka. Kwa hiyo linaingiza multiplier ya ajira mbalimbali. Kwa hiyo wastani wa watu 150,000, vijana, kina mama, wazee wameajiriwa kwenye mradi huu na wamenufaika moja kwa moja kwenye mradi huu. Ndio maana tunasema Mheshimiwa Rais anaposema analeta miradi ambayo inasisimua sekta nyingine, ndio miradi kama hii. Na watu wanaosema Mheshimiwa Rais anawekeza kwenye vitu, sasa nataka kuambia kwenye mradi huu, hiki sio kitu. Hili ni lidude. Lidude ambalo ndani yake linachukua vitu vingi, linachukua ajira, mzunguko wa fedha, lakini linaboresha maisha, kwa sababu sasa hivi watu, hata ukiangalia watu wanaojenga nyumba, mtu sasa hivi anajenga nyumba pamoja na swimming pool kwa sababu anajua issue ya maji tena sio changamoto. Na watu wengi wanajenga majumba na mabwawa ndani ya kuogelea, kwa sababu anajua maji yanakwenda kupatikana ya kunywa, ya kuoga, ya kutumia, ya kupikia na ya kuogelea.
Wow. Jerry Muro, nakushukuru sana.
Asante sana Beni Mwanangu.
Asante sana Jerry. Jerry, nakushukuru sana.
Asante sana Mzalendo.
Miongoni mwa wazalendo ambao nawakubali sana, vijana ambao wanalitumikia taifa letu la Tanzania na mambo makubwa wanayafanya. Hongera sana Jerry.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Mtazamaji, nikwambie tu ajira rasmi katika mradi huu wa maji ni 12,000, lakini ajira zisizo rasmi ni zaidi ya 150,000. Huyu ndio Dr. John Pombe Magufuli. Nitakuwa sina akili kiasi gani nisimchague mwaka huu 2020 Dr. John Pombe Magufuli tena 2020, mradi mkubwa bilioni 520 ameweka hapa mkoani Arusha. Mimi ni mzalendo Beni Mwanantala, asante na bye bye mtazamaji. Yes.